Yo, it's a boy.
Naam, hujambo na karibu katika BWOY T.V, ni wako mchambuzi Bwana Joseph Boy. Basi Christina Shusho alipokuwa katika semina ya wanawake alizungumza maneno chanya ambayo ningependa nikusomee, ambayo alisema hivi: nimeolewa nikiwa na miaka 19 nilipomaliza kidato cha 4. Nilikuwa mrembo sana, msinione hivi, ni vile nimechoka tu. Nilikuwa nikipita hivi, wanaume walikuwa macho yote kwangu. Uzuri wangu ulimpa hofu. Mama yangu alikuwa anawaza huyu mtoto na uzuri huu, akikaa hapa si ataharibika. Basi akajitokeza mzee Shusho akasema nataka kuoa huyu binti. Mama hakukataa maelezo, akasema chukua chukua, asituharibikie hapa. Kwa hiyo niliolewa nikiwa na miaka 19 pekee. Nilikuwa mdogo sana, sikuelewa nini maana ya mapenzi wala sikujua maana ya upendo. Naweza sema nililazimishwa kuolewa ili nisiharibikie, lakini ilikuwa si kwa matakwa yangu. Christina Shusho azungumza maneno hayo. Basi ni kauli ambayo imechukuliwa kwa undani wengi alipokuwa akikoteshwa kutokana na kutoka katika ndoa yake. Najua mapenzi saa zingine kuna ndoa ambayo inakaa kwa sababu ya watoto, wala si mapenzi kabisa. Tumeshuhudia kwa wengi, unapata jamaa amekaa kama miaka 20 na kitu, ila baada tu mapenzi yakiisha pale, lazima mtaachana. Hivyo ni kama kauli ambayo Christina Shusho amechukulia, lakini sasa wengi wamemsurubisha, manake amekawia, manake kaona kama binti yake juzi kafanya harusi ambayo ilifana sana, kumaanisha binti yake anayo miaka kutoka 20 na kumaanisha ndoa yake imenoga zaidi. Ila mwisho wa siku ni hivyo, mapenzi hayalazimishwi, unaenda mahali inakufaa. Basi nipende kusomea tu maoni moja ya shabiki anajulikana kama Patrick. Anamwambia hapa, isikuwe ni pesa ili kubolonga ese mapenzi kisha basi imeisha. Ni wewe tu kwa sasa, kutoka BWOY T.V na kutakia siku njema.